Vijana wetu tumewaona wako nje for a long, long, long time because of the strike ya national the lecturers from our universities. Mimi naomba serikali kuu, tafadhalini, the same way you are killing devolution in Kenya, please don't kill education in this country, because that is the only hope that is remaining for us. Na tukiendelea hivyo, naona nchi inaendelea kuisha, kwa sababu ikiwa hakuna elimu, jameni, tutafanya nini? So naomba tu Gavana Mutua na serikali kuu, tafadhali, mko na so many problems that you have to deal with as opposed to kuja kuantagonize vijana wa hapa Machakos. Na niseme eneo hili tumeungana, tuko pamoja na tunaungana na Wakenya wale wengine. Hizi vitu zote serikali kuu waifanyi. Tunaona maneno ya usalama vile huko, tunaona umezorota, tunaona elimu ndio hiyo inaendelea kuisha, ugatuzi unaisha katika taifa letu. Mjue Kalonzo ako njiani and that he will fix you if you don't fix these challenges. Sisi tuko nyuma ya His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu tunajua mambo kama haya yataenda kusaidia taifa hili letu la Kenya if they are well taken care of. Bila elimu hakuna mahali tunaenda. Tunajua siku hizi even our foreign policy, it is like Kenya has no foreign policy. Nchi yetu tunaona vile inaendelea, hata watu wa failed state like Somalia wanakuja kukanyanga bendera yetu hapa kwa sababu ya uongozi mbaya wa hii serikali. So lazima they put their acts together. And I think Ruto might be listening to Mutua. Unajua Mutua na upaluku yake, hiyo hiyo ujanja yake labda amepeleka kule, ndio naona wanafanya vile wanafanya, kila kitu inaharibika at national level. So at least tukuwe na huruma na neema kwa wananchi.